Ila ukiwa na moyo wa unyenyekevu, Mungu anasema atakupandisha. Haleluya. Nisikilize, Mungu anaona jinsi unavyolia usiku na mchana katika kitanda chako, anakuona vizuri. Anaona jinsi unavyoteseka, anaona jinsi unavyohangaika. Hata kabla ya mateso hajakupata, anaziona njia za mateso jinsi zilivyo kwenye maisha yako. Amen. Sasa unapokuja ili Mungu akuinue, ili Mungu akurejeshe, Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unatamani kumjua yeye zaidi kuliko kutamani aondoe hicho ambacho unataka akuondolee. Utachelewa. Haleluya. Kama ni hivyo, angekuondolea huko huko kabla hata hujaamua kumtafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mengi amekuvusha nayo, amekuponya nayo, amekuwezesha nayo, unayoyajua na usiyoyajua kwa kiwango cha huko huko. Sasa kuna vitu vimekuwa juu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatakiwa ushuke na kunyenyekea chini ya mkono wake ili uongezeke. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninakuhitaji leo zaidi ya chochote ambacho kiko mbele ya maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe leo zaidi ya afya ambayo iko ndani yangu. Sema e Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe zaidi ya chochote ambacho ninakitazama au kukiangalia. Yesu nisaidie. Mtu anaweza kunielewa. Nisikilize. Mungu hajawahi kumwacha mtu yoyote. Watu ndio wanamwacha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa usije ukafikiria ya kwamba hicho unachokihitaji ndicho solution ya maisha yako. Kazi ikifunguliwa kama hujamhitaji Mungu ndani yako, mbeleni itakuwa na pingamizi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho unachokitafuta sicho kilichopotea. Kilichopotea ndani yako ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu ndicho hicho kinachopatikana kwako unachokihitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili adui aweze kuangushwa mbele ya maisha yako, unamhitaji Yesu. Ili afya yako iweze kuimarika, unamhitaji Yesu. Ili baraka zako ziweze kukusogelea siku hadi siku, unamhitaji Yesu. Haleluya. Kwa hiyo moyo wako inatakiwa uwe na nafasi ya Mungu ndani yako. Usiwe na vitu vingi kuliko vikaziba nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa hapo ulipo una uchungu na umeziba nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako. Inaweza ikawa hapo ulipo unatamani Mungu akufungulie njia za maisha yako na ile matamanio yakaziba nafasi ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana.